Lakini Sarai na kupromise tutakukaanga na mafuta yako. Tutakukaanga na mafuta yako. Wacheni kusema ati Hassan nino Abdulswamad one term governor. Wanaopiga kura ni wananchi. Na hakuna mazuzu. Na hakuna atakayebebwa ufala. Tunaona nafasi za kazi zinaandikwa ma girlfriend, ma boyfriend, mabeste, kila mtu aliandika. Mlipopewa nafasi na Ruto, mlijaza family zenu. Na ndio hizo family zenu za tunyanyasa sasa katika chama cha UDA. Mimi asalamu alaikum. Kwa wale wa Kristo, amani ya Bwana iwe nanyi. Mimi ni yule yule Mildred Odinga, presidential coordinator wa UDA Mombasa County. Na mimi niko ndani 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 kwa Ruto stoki. Ni kitu nitawaambia, hakuna kitu kikubwa kama kumweka Mwenyezi Mungu mbele. Mungu peke yake katika maisha yako ukiishi, mweke Mwenyezi Mungu mbele. Hata adui yako akijaribu kukanyaga vipi, siku Mungu akitaka riski isimame, itasimama. Mimi na Samiri tunamfanyia kazi Ruto na tutaendelea kumfanyia kazi Ruto, hatutachoka. Lakini kitu nitamwambia Mheshimiwa Ruto, Mheshimiwa Ruto, mimi wanijua vizuri sana na Samiri wamjua kama coordinator wako. Kitu nitakwambia my boss, chunga sana na mtu anayekuchekea kwa uso. Na Mheshimiwa Ruto, usione kila mtu ambaye yuko karibu na wewe wana haja na wewe. Mheshimiwa Ruto, kuna viongozi uko nao karibu, lakini wanataka kukukaanga wewe na mafuta yako, kwa sababu kikulacho kinguoni mwako. Hassan Sarai kupewa SG, hakuambiwa atumie SG kama udikteta, kwa sababu yeye yuwakuharibia kura, hakutengenezei kura. Anavyojifanya watumie udikteta kwa sababu yeye wataka ugavana. Sioni kama kuna mahali Sarai atapata gavana. Take it from me. Hivi anavyokwenda Sarai hawi gavana Mombasa. Hata kaungana na nani, unaopiga kura wananchi. Na kama ni kura za UDA tulimpa kwa sababu yako na kwa sababu ya chama. Ndio Mohamed Ali akapata kura 36,000 Nyali. Watu walikuwa wana mapenzi na chama. Watu wamefanya registration na pesa yao. Watu wametoa pesa yao. Yaani nyinyi mkae tu katika ofisi ya UDA muamue sisi tuwavuruga. Nyinyi muangalia kura ya uchama, amuangalii kura ya Ruto. Kama mwampenda Ruto kweli, mungeangalia kura ya president 2027. Zile changamoto tuwapitia muzijui. Sisi hakuna mtu alitupatia pesa akatuambia tuingie ground. Tuuza chama na pesa yetu. Hakuna siku ofisi ya UDA ishampatia Samiri pesa ama ishanipatia mimi pesa ikaniambia nenda ka brand Madera ama nenda katoe watu ama fanya hivi kitu cha tuwafanya na pesa yetu. Na tufanya vile kwa sababu gani? Hatutaki chama cha UDA Mombasa County kife, kwa sababu viongozi wa UDA wako wengi sana, lakini yellow iko wapi? Mheshimiwa Ruto, jiulize, Mombasa wewe huwa waja nani wajikomiti kuvisha watu yellow? Nani wajua kama kuna chama cha UDA? Lakini wamejua Millie na Samir ni tisho hapa Mombasa. Yeye Sarai ameungana na wapinzani wetu, kwa sababu sisi tuwasema ukweli, hatufichi. Tuambiwa wakanyage hao, uhakikisha hawakuwekwa mahali. Sasa nataka munisikize nyinyi viongozi mlioungana, ambao Millie na Samir yuwalaza macho. Sisi hatupiganii uchama na women leader, ati ndio tutakuwa ni lazima. Sisi tuko ground bila vyeo na tutakuwa ground bila vyeo. Mnayemtaka hivyo vyeo mpeni. Lakini Mheshimiwa Ruto, nitakwambia kama ukosa mtu wa kumpa chama katika chama cha UDA apewe kitaka, mimi sijakubaliana na wewe. Mheshimiwa Sarai wasema lazima mtu achaguliwe. Sarai alichaguliwa na nani? Sarai hajachaguliwa na mtu. Wakenya hawajapiga kura SG. Sarai, Mheshimiwa Ruto ulimpoint wewe ukamweka SG. Unamchukua Timami umweka vice wako, party leader. Vile mlivyo point point watu, Samiri naye azawadiwe.
Mheshimiwa, ile jambo walichukulia mchezo na walichukulia urahisi na waona kama Sarai anavyofanya ni sawa, lakini Mheshimiwa Ruto nakuomba, hii kitu itakuaffect na itakuaffect mahali pakubwa sana. Hakuna mtu anayeogopa kura. Haki ndio ilikuwa tutaka itendeke. Tumemuona Sarai ametaka kututeka sisi akili, lakini mimi namwambia Sarai, mimi sina vita na yeye. Nilijua yeye ni kiongozi bora, nilijua ataweka watu wote pamoja, lakini kumbe ni mtu mwenye ubinafsi, anataka kupigania wale ambao waandika kazi. Mheshimiwa Ruto wote hawakupigania serikali, walikuja juu. Fatuma Barani aliingia tukampokea, Kitaka aliingia tukampokea sisi. Hamuoni aibu? Hata Mungu hamumuogopi. Alafu muike mabloga katika mitandao wakitukana watu. Nyinyi mwafira mtatusukuma sisi katika ukuta tutoke katika UDA. Mimi sitoki chama. Sitoki katika UDA, niko na nitabaki. Na nitaminyana na nyinyi humo ndani hamtapenda. Na penye Ruto yuko mtanikuta. Mimi ninapigana sana na kwa kumtafutia Ruto kura. Lakini Mheshimiwa Ruto, ujumbe wangu mimi nitakwambia, kama chama cha UDA wakitaka Mombasa kiendelee, simama wewe kama party leader. Venye ulimpatia Mami na ukampatia Sarai SG bila kupigiwa kura Kenya nzima, basi Samiri pia yuwafaa kuzawadiwa. Na ikiwa chama cha UDA kina udikteta, mwatuonesha wale waliojirejesta katika chama na delegate unyonge, mwatuonesha hamuna haja na sisi, hamuna haja na wananchi wa UDA. Sisi pia tuko tayari. Tuko tayari na tutakuwa Mombasa, hakuna mahali tutaenda. Lakini Sarai, nakupromise tutakukaanga na mafuta yako. Tutakukaanga na mafuta yako. Wacheni kusema ati Hassan nino Abdulswamad one term governor. Wanaopiga kura ni wananchi. Na hakuna mazuzu. Na hakuna atakayebebwa ufala. Tunaona nafasi za kazi zinaandikwa ma girlfriend, ma boyfriend, mabeste, kila mtu aliandika. Mlipopewa nafasi na Ruto, mlijaza family zenu. Na ndio hizo family zenu za tunyanyasa sasa hivi katika chama cha UDA. Mimi sina mengi Mheshimiwa Ruto, mimi na Samir tutabaki kwenye chama, hatutoki kwenye chama. Lakini uchaguzi wa UDA hatuna imani nao. Na ikiwa mko serious kweli.